Haleluya. Sifa moja ya ubora ni kwamba ubora haiendi hivi, sijui unashuka unapanda kwenye ubora. Ubora ni ubora siku zote. Haleluya. Hauwezi kusema kwamba mwezi uliopita nilikuwa nafanya jambo fulani kwa uaminifu, kwa nguvu, nilikuwa katika peak, alafu sasa hivi haupo. Haukuwa una operate kwenye roho ya ubora, kwa sababu ubora haushuki. Tena ngoja niongezee, ubora unaotokana na Mungu haushuki. Nitaelezea kwa nini nimesema unaotokana na Mungu. Kwa sababu kuna ubora wa kidunia. That's why unasikia maneno kama world class. This means this person is world class. Lakini pamoja na kuwa world class, kuna sehemu utashuka. Huu ubora unakaa ndani yako unapoamka, unapolala, unapokula, unaposema, unapowaza, katika chochote unalofanya, huu ubora uko pale pale, consistent. Kwa sababu unatokana na nani? Na Mungu, na sio juhudi zako binafsi. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anaitwa Yusufu. Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo. Yusufu alichukuliwa kama mtumwa. Alichukuliwa kama mtumwa. He was a slave. Akaenda kwenye nchi ngeni. Hakuna mtu anayemjua, hakuna baba wa kumsaidia, hakuna mama wa kumbembeleza, hakuna dada sijui wa kumtia moyo. Alipelekwa huko. Alichokijua Yusufu, Mungu yuko pamoja nami. That's all he knew. Hicho ndicho alichoondoka nacho kwa baba yake Yakobo, kwamba Mungu yupo na Mungu wa babangu Yakobo yupo na mimi. Amefika huko Misri, kauzwa, kauzwa tena, kauzwa kwenye nyumba Potifa. Roho wa Mungu akaanza kufanya naye kazi hata hapo. Yaani Potifa akamwangalia, yani hii roho ya ubora, it doesn't matter where you are. Hallelujah. It doesn't matter uko na nani. It doesn't matter uko kwenye mazingira gani. Itaonekana tu. Labda nimalizie tu kwa hii hadithi ya Yusufu. Akaingia kwenye nyumba ya Potifa. Potifa moja kwa moja alijua huyu ni mwanadamu, kumbuka, hamjui Mungu. Hamjui Mungu kabisa. Akaona this guy sio kawaida. Sio wa kawaida. Akamfanya kuwa mkuu katika nyumba yake yote. Yaani yeye tu ndo alikuwa hayuko chini ya Yusufu. Akamfanya kuwa mkuu katika nyumba yake yeye mwenyewe. Ya kwamba Yusufu, ona nyumba yangu, vitu vyote wewe hapo, chukua. Kwa uaminifu kabisa Yusufu akaichukua ile. I don't see, sikuona record yoyote kwamba Yusufu analipwa. Sijaona. Yusufu, kwa sababu kwanza hustahili, wewe uliuzwa kama mtumwa, you are a slave. Ukishanunuliwa kama mtumwa enzi hizo hulipwi, yani ushanunuliwa, you are bought. Kwa hiyo sasa ukishanunuliwa, we kazi yako ni kutumika tu mpaka pale yule master wako atakapokuchoka, bwana wewe nimekuchoka, atakuuza au atakutelekeza au atakufa. Yani hakuna eti mambo yetu unashika kidogo hiki, kazi yako ni njema. Hamna kitu kama hicho. Haikuishia hapo story yake. Akabadilishiwa mazingira, akatoka kwenye ile luxury ya nyumba ya Potifa, akapelekwa gerezani. Sasa ona roho ya ubora inavyomfuatilia Yusufu, inamfuatilia mpaka gerezani. Gerezani nani anakujua? Wewe kwanza, kwa mfano mara mwisho kwenda gerezani ilikuwa lini? Hapo ulipo. Yaani umeenda tu gerezani ili tu umuone mtu fulani, Labda kama una ndugu au something, lakini wewe mwenyewe kwenda gerezani for no reason at all, kuona tu maisha ya watu gerezani. Lini? But this guy in a place where hakuna mtu ana notice, nobody notices. Hakuna mtu ana shauku hata ya kujua maisha ya gerezani yakoje. Hayupo. Sawa. This guy akasema Mungu, yani this is why the Bible says mwenye haki ataishi kwa imani. Hallelujah. Yaani wewe ni kujua kwamba Mungu yupo. Amen. So akaenda katika ile gereza. Yule mkuu wa gereza, Biblia inasema Joseph akapata favor machoni pa yule mkuu wa gereza. Yaani just like that. Naye akamfanya tena kuwa mkuu. Yaani huwezi kuwa na hii roho ukawa chini. Yaani inakataa kuwa chini. Haleluya. Yenyewe yani inakataa. Inasema wewe na uko hapa. Sasa katika haya mazingira, ya kuwa chini, ninakuweka kuwa juu. Amen. Akamfanya mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akamfanya Yusufu mkuu wa gereza. Haleluya. Yaani hilo ikakataa kwamba wewe huwezi kuwa chini. Nadhani mnaendelea mpaka hapo. Sasa hii roho bwana ina maadui. Yaani ya kwamba roho wa Mungu ndio anayekupa ubora. Kwa sababu yeye Mungu ni Mungu, Mungu wetu yuko juu sana. Yuko juu ya maelezo ya kibinadamu. Yuko juu ya fahamu zako, ya fahamu yote ya kibinadamu. Kwa hiyo yeye mwenyewe hawezi kukubali kuwa chini akiwa na wewe, hawezi kukubali kuwa na wewe alafu maisha yako yawe chini. Amen. Lakini sisi ndio tunaweza kumzimisha huyo roho. Biblia inasema usimzimishe roho. Naifahamu hilo andiko? Msimzimishe roho. Lakini sisi tunaamua kumzimisha roho kwa kufanya vitu ambavyo hapendezwi navyo. Adui wa kwanza wa ubora ambaye alizungumziwa ni uvivu. Laziness. Laziness, uvivu. Haleluya. Uvivu. Uvivu ni adui namba moja wa ubora, excellence. Kwa sababu unapokuwa mvivu, roho wa Mungu sio roho wa uvivu. Amen. Roho wa Mungu hawezi kusupport kitu ambacho sio chake ndani yako, hawezi. Ni sawa sana ukisema udanganye. Roho wa Mungu hawezi kuback up uongo wako, hawezi. Kwa sababu uongo sio yake. Ndio maana Yesu akamuita shetani, yeye ndio baba wa uongo, anadanganya tokea mwanzo. Kwa nini Roho wa Mungu aback up uongo? Hawezi. Hivyo hivyo uvivu. Tutafungua katika kitabu cha Methali 24 mstari wa 30. Hallelujah. Proverbs 24 verse 30. Mithali 24 mstari wa 30. Nitasoma. Nalipita karibu na shamba la mvivu na shamba la mizabibu la mtu asiye na akili. Biblia inasema nalipita karibu na shamba la mvivu na shamba la mizabibu la mtu asiye na akili. Moja kwa moja Biblia inasema mtu mvivu ni mtu asiye na akili. Na alipita katika karibu na shamba. Ngoja sasa nikutolee mfano. Mtu, just take it literally, yani kwamba ichukulie kwa lugha ya picha. Mimi napita hivi karibu na shamba la mvivu. Mtu huyo mimi napita na shamba la mizabibu la mtu asiye na akili. Mstari wa 31 unasema, kumbe lote pia limemea miba na ukuta wake wa mawe umebomoka.
Biblia inamfananisha mtu mvivu na mtu asiye na akili. Yaani mtu analiangalia shamba la mvivu na anaona huyu ni mtu hana akili. Shamba inaashiria nini? Shamba inaashiria kazi. Mungu alimpa Adam a place to kufanya nini? Kazi, a garden. Akamwambia nini? Akamwambia work this garden. Yaani kwamba fanya kazi katika hili shamba. In this garden nimekupa, fanya, lima, otesha, fanya chochote, lakini usikae tu, we fanya. Biblia sasa inakwambia hivi, mtu mvivu shamba lake linashangaza, kwa sababu hata asiye mwenye haki anamuona huyu mtu hana akili. Kwa sababu, haleluya, kwa sababu umepewa kazi, umepewa kazi hapo ulipo, alafu mtu mvivu moja kwa moja huyu mtu hana matunda. He does not bear fruit. Shamba lako linashangaza ukiwa mvivu. Shamba lako linakuwa kama uko nyikani ukiwa mvivu, kwa sababu umepewa kitu ukikuze, but wewe unakiacha kinalala, kinalala tu, kinalala. Mwisho wa siku hata mtu ambaye hamjui Mungu, hata ingekuwa sasa ndo Nebukadneza, nimewatolea mfano Nebukadneza, au sasa Potifa, au yule mkuu wa magereza, anakuangalia na anaona huyu mtu hana akili. That is what the Bible is saying. Mwambie jirani yako, mimi nina akili. Mwambie tena, mimi nina akili. Mimi sio mvivu. Haleluya. Unapokuwa mvivu, hata kile kidogo ulicho nacho kitachukuliwa. Hata ile kidogo ulicho nacho Mungu amekupa kitachukuliwa. Kazi ya adui ni nini? Kuiba. Haleluya. Unaona tumevuka Penueli hivi. Umeona? Mungu amepanda vitu vingi, amepanda, amepanda, amepanda. Kuna watu hata kurudia YouTube mahubiri hawajarudia. Kuna watu hata yale maombi ambayo apostle alitupa kushughulika na yale tangu hawajaomba. Kuna watu, yani kuna watu wa aina hiyo. Kataa kuwa mtu wa aina hiyo sasa hivi. Amen. Penuel sio wakati wa kuruka, kupendeza au kunini. Lazima upokee na hakikisha unachokipokea kinakuwa. Amen. Unajua nini? Nikaja kutafakari. Mungu hakuwavusha wana wa Israel kwenye bahari ya Shamu. Walivuka wenyewe. Mungu alichofanya ni kutengeneza njia tu. Penuel imetengeneza njia tu. It is you uvuke. Nakumbuka tulivyokuwa tuliomba, I think it was last week, apostle akasema muombe Mungu Farao wako aje. Yaani wewe mwambie Mungu Farao nakuhitaji. Nakuhitaji Farao. He was serious. Because some people tunahitaji kuona mambo yanatuzinga ili tuvuke. Lakini wewe nakukumbusha leo kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Wewe chukua hatua mwenyewe ya kuvuka. Unaishi ili utoe. Amen. Unaishi ili utoe. Ndio maana unakuta akili zetu zimeganda. Yaani akili, that's why the Bible says be renewed by the transformation. Hapa, hapa. Yaani when you win, ukishinda hapa, your mind unavyofikiria maisha yako, unavyoyawaza, utakuwa umeshinda kila kitu. Kwa sababu sio kila siku utajisikia kuamka kufanya. Sio kila siku utajisikia kuamka kwenda kwenye kazi. Sio kila siku utajisikia kuamka kwenda kushuhudia. Sio kila siku utajisikia kuomba. Sio kila siku utajisikia nani, kuta vipindi utajisikia mwili wako utakataa, yaani unakataa. Lakini sasa kuna kitu Cha pili hichi nakuongelea nidhamu. Adui namba 2 wa ubora ni nidhamu. Watu wanakosa nidhamu, discipline. Discipline. Kuna tofauti kati ya discipline na motivation. Cha kushangaza, unajua watu wa dunia hivi vitu wanavijua na wanavielewa in such a way kwamba inatisha. Inatisha. Na hawamjui Kristo. Na wala hamthamini Kristo, lakini wanaishi tu in principles. Nidhamu ni pale ambapo unafanya kitu kwa mwendelezo bila kupigiwa makofi, bila kupewa hongera, bila kushangiliwa, bila kuambiwa Brian, safi sana, safi, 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 kazi yako safi, yani wewe. Nidhamu is when, tena niongezee, nidhamu is when unafanya kitu ndo unatukanwa, ndo unabezwa, ndo unavutwa nyuma, ndo unakosa hela hivyo. That is when nidhamu yako inaonekana. When mazingira yanakunyima wewe haki ya kwenda mbele, nidhamu yako ndio inakuweka, inakufanya uende mbele. Kwa sababu nini? Kwa nini natolea sana wana michezo hawa? Kwa nini mtu ufanye mazoezi kila siku, siku 365, halo? 365 bila kupumzika? Unatafuta nini? That means huyu ana lengo. When you have a goal, kama una kitu unataka ukifikie, lazima kukifikia uwe na nidhamu. Watu wanakosa nidhamu. Bila nidhamu huwezi kuishi katika ubora. Nimewaambia hapo. Sound engineer, najisikia mara mbili mbili. I don't know what is happening. Unapokosa nidhamu, yani ni kwamba umemwambia shetani, nipangie ratiba. Wewe hapo, nipangie. Biblia inasema mipango ni ya mwanadamu. That means Mungu anategemea upange. Umenisikia? Many mipango ya wanadamu ni mengi. Ule mstari unasemaje? Kwa sababu nimeushika kwa Kiingereza. Lakini jawabu la elimu ni la Bwana. That means you have to plan. You have to what? Plan. Ukiplan, Mungu ana function katika hizo plan. Na unapomshirikisha Mungu katika plan ndio inakuwa ndio excellent. Kwa sababu when you're planning with God, hautopingana naye. Na usipopingana na Mungu, that means everything you do kitaenda. Hallelujah. Mungu hana muda wa kukusubiri wewe eti ukae sawa. That is why Sauli alipokosa tu kutii, what did God do? Mungu akaenda kuanoint mtu mwingine hapo hapo. Yaani hakusubiri. Yaani ya kwamba mwanadamu hawezi kuzuia mpango wa Mungu, my friend. Sawa? Kuna wale watu ambao wanadhani kwamba bila mimi pale kanisani, bila mimi pale kazini, bila mimi pale hawezi kuomba. My friend, unakosea. You and you are going to die. Yaani unaporuhusu hiyo hali ndani yako, that means umemruhusu shetani. Na unapomruhusu shetani, that means ya kwamba Mungu hawezi kukutumia, because Biblia inasema Mungu huupinga wenye viburi, huwapinga. Yaani it's clear, anakupinga tu. He did not waste any time. Sauli ameenda vitani, ameambiwa chinja kila kitu, chinja mtoto mchanga, chinja, chinja, sitaki sadaka. Wewe fuata unachoambiwa. Sauli, Mungu, hivi vinono hivi nakuletea Mungu si nini? Mwambie Samueli, Samueli, nenda kule kuna mtu kampake mafuta. Ndio mfalme ajaye wa Israeli. Hutofurahia hiyo kitu. Nani anapenda hiyo kitu? Yaani ya kwamba Kitu umepewa afu ghafla kimehamishwa kwa mtu mwingine. Usio huyo mtu. Haleluya. Mungu amekwambia kitu, kipokee with excitement, lakini hakikisha unakikuza wewe mwenyewe. Tumetoka Penuel. Hello. Hello. Okay. Tumetoka Penuel. Nimesema hapa before. Vitu vingi vimepandwa. Kila process ya change lazima iambatane na maumivu. Lazima iambatane na kufanya kitu ambacho hukitaki kukifanya. Haleluya. Haleluya. Naomba onyesha mkono hapo ulipo kama tuko pamoja. Nyosha mkono. Any change or process of change must be painful. If it is not painful, you will not change. Haleluya. Wewe kama mtu wa Mungu lazima uweke katika akili yako, siwezi kukubali kazi ya Mungu iwe mbovu. Amen. Siwezi kukubali kazi zangu mimi ziwe mbovu. Sauli huyo huyo mfalme huyo Sauli mfalme wa kwanza wa Israel alivyopakwa mafuta, Samuel akamwambia fanya chochote. Do anything. Fanya chochote. Kwa sababu nini? Roho wa Mungu yuko na wewe. Huwezi kukosea ukiwa na Roho wa Mungu na ukamwacha aoperate na maisha yako. You cannot do any wrong. You cannot. Ukiendelea kumsikiliza, haleluya, ukiendelea kumsikiliza, you cannot do any wrong. Lakini ili wewe uendelee kumsikia Roho wa Mungu, lazima uwe mtu wa rohoni. Haleluya. Naomba unyoshe mkono kama tuko pamoja. Lazima uwe mtu wa rohoni kwa sababu Biblia inasema iko wazi. Mtu wa mwilini hawezi kuelewa mambo ya rohoni. Hawezi, yani haiwezi. Haiwezi kufunuliwa kwake, haiwezekani. Sasa unakuta Mkristo umekubali kuishi maisha, umeokoka. Yeah? Umeokoka. Umeokoka, alafu sasa huishi maisha ya rohoni. Hata kile kidogo ulichopewa kitachukuliwa. Hallelujah. So Penuel imeisha. Yes, Penuel imeisha, imeisha. Lakini what are you going to do about it? Mwisho wa siku utaanza kusema Penuel bwana, ujue kuna watu mpaka wamezoea Penuel. Wameizoea kabisa. It's like ni kama birthday fulani hivi ya wiki moja. Yaani kwamba kutatokea tu Penuel. Usikubali kuizoea Penuel. Hallelujah. Kitu kingine cha tatu, adui wa ubora ni kuhairisha. Tabia ya kuhairisha. Ya? Umehairisha mara ngapi? Amen. Unapokuwa na Roho wa Mungu, akishakupa kitu hawezi kukubali ukiairisha. Unayekiairisha ni wewe. Kwa Kiingereza wanasema procrastination. Yaani wewe kwamba okay, najisikia kufanya kitu leo Ijumaa, ngoja weekend iishe, nitaanza Jumatatu. Nakumbuka hapa tena ilizungumzwa in detail kabisa. Unaposubiri unampa adui nafasi ya kukiiba, na hakika hutokifanya. Hakika hutokifanya. Kuna watu wanakuwa labda wanasema umejisikia labda baada tu ya Penuel, najisikia kuanza kufunga. Najisikia kuanza kufunga Monday, mpaka leo hujafunga. Yaani shetani ameshachukua nafasi ya kuiba kile ambacho amekupa katika Penuel. Usisubiri, usihairishe, usifute ratiba ya mbingu. Amen. Haleluya. Tuko pamoja watumishi? Nyosha mkono kama uko pamoja na mimi. Kwa sasa unapokuwa umepewa ratiba ya mbingu, Alafu ukazidi kuiahirisha, kuisogeza mbele, kuisogeza mbele, hutoifanya kamwe. Haleluya. Haya ni vitu ambavyo tumejifunza kwenye Penuel. Penuel imekuja kutuonyesha njia. Nasisitiza kukupa njia. It is you. Ni wewe sasa unabidi utembee. Ni wewe unabidi uvuke. Mungu hatakuvusha, ameshafanya upande wako upande wake. Usipokubali kuvuka, it is you. Kwa sasa kubali katika akili yako kwamba mimi nakubali leo kuvuka. Amen. Haleluya. Naomba usimame hapo ulipo.